Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Hiyo tu furaha hiyo. Hii ndio Yanga.
Kitu umesahau. Yanga tunataka tuongezewe muda, tuwe tunaenda 120. Yaani tunataka Yanga tuongezewe muda, tunaenda 120. Kipindi cha kwanza 60, cha pili 60.
Cheza kwingine, lakini hii ndio utopolo wanayosema, ndio utopolo original hii.
Hii ndio utopolo wenyewe.
Tuko vizuri. Utopolo tuko vizuri sana.
Poa, mambo vipi kaka?
Kama kawaida.
Kama kawaida kaka.
Niambie mwanangu, unazungumziaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo blaza. Ila nikupe siri moja kwa sababu blaza. Sasa nizungumzie ushindi wa leo. Hakuna mtu asopenda timu yake ifanye vizuri, uelewe kwanza hilo. Kwa leo mimi na furaha kupitiliza, yani nimefurahi. Yani si nikwambie vipi ndugu yangu yani. Hakuna mtu anaopenda maumivu kila siku. Na ndio maana sisi hizi mechi 4 mfululizo tumeshinda. Tuna furaha na kumfunga Azam. Sasa kumfunga Simba, Simba kawaida sisi hivi mwaka kama mke wetu hivi ndani ndani namgeuza tu. Simba kama mke wetu tunamgeuza tu ndani. Mwali wetu unamgeuza tu. Ila tunafurahi kumfunga Azam. Timu mechi ya mwisho Azam katufunga hapa moja. Leo tunampiga mbili Azam atafuta mpira kwa tochi. Mwaka huu niko vizuri, niko vizuri. Niko vizuri mwaka huu, yoyote yule aje hata saa 4 usiku.
Kitu gani ambacho kimefanya nyinyi mpaka mkapata ushindi na mpaka sasa hivi mna furaha kiasi hiki?
Usajili mzuri wafanya viongozi wetu mwaka huu. Hakuna zaidi ya wengine. Usajili mzuri na kocha mzuri ndio kilichofanyika. Hakuna chengine. Mwaka huu viongozi wetu maoni yetu wamesikiliza, wamekaa chini, wamesajili vizuri na kweli. Ukimtoa huyu ukimweka huyu yale yale tu. Hakuna kulia wala kulalamika. Unatoka moto unaingia chuma. Tena chuma kichuma cha reli. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu. Yoyote tunamtaka sasa saa 4 usiku. Yoyote yule. Ila sina waomba, tunawaomba wasijiuzuru. So wanakuja kichwa kichwa tunawagonga, wanajiuzuru. Kuna viongozi wao, hatutaji majina mabosi bwana, wasitafute majumbani kwetu. Wanajiuzuru. Kwa hiyo sisi tunawaomba wasijiuzuru. Wakikoga atapata 3, 4 mpira na utafuta. Wasijiuzuru sio kwa Yanga hii. Na lingine la mwisho, kama kuna uwezekano TFF watongezee kiingilio na Yanga, mechi za Yanga. Ila hii ni ombi. Hili ni ombi. Kama kuna uwezekano watuongezee kiingilio, maana si kwa pila hili. Sio kwa pila hili. Kama biliani ambayo ilotimia, sio biliani mchele ndo mwingi, minyama ndo mingi na mikachumbari. Biliani hili. Kwa kama mzunguruko shilingi 5,000, watu weke hata 10,000 kidogo. Na kuna uwezekano kama dakika ziongezeke kidogo, hata zile dakika hata 120 kidogo afadhali. Maana sio kwa Yanga hii bwana. Hii ndo Yanga tuliyojua sisi, ile kampa kampa tena ndo hii. Imerudi. Kampa kampa tena ndo hii imerudi.
Labda niulize swali dogo tu. Msimu ulioisha Simba alionekana kuwa vizuri, lakini wakaenda kukutana na Yanga ambayo Yanga ilikuwa mbovu. Lakini Yanga wakaweza kumfunga Simba. Sasa hizi Simba inaonekana kudorora. Huenda akakutana na Yanga, lakini Yanga akachezea. Nyinyi kwa upande wenu hamuogopi mtani kwa mbovu?
Hizo sasa unazoleta wewe hizo sasa zama za kale.
Hizo ndoto.
Hizo ndoto za kale zishapita. Hiyo mambo hiyo. Nani huko 80 80 huko. Sasa hivi sisi tupo 2020 2021 hii.
Hata Simba ilionekana vizuri
Sawa. Simba miaka yote anaifunga Yanga kwa mipango. Ila Simba pia kufunga Yanga hata ile mbovu vipi hana mpira huo. Hata sana usiku hapa tuletee hapa. Simba anaifunga Yanga kwa mipango, lakini mpira kufunga Simba, mpira kufunga Yanga hana. Kwa Yanga ile, sio Yanga ile iliyotoka na ubovu wake. Hajawahi kuifunga hapa. Nyenye mashahidi hapo, anacheza suluhu tena asazisha yeye. Sasa kwa Yanga atakufa 7.
Alafu hii Yanga hii. Tuna kila hii Yanga hii. Kila timu tunayokutana nayo tunaipa dozi kutokana na ubishi ilionao.
Ya. Bwana kweli
Tunaipa dozi kutokana na ubishi ilionao.
aliokuwa nayo. KMC yule sisi yule kishompoza mdomo. Na alompoza KMC, labda nikwambie siri. Alompoza KMC miaka yote kukutana naye. Nani mkuu wa mkoa wa zamani, simtaji jina. Alitufunga pale KMC, alitufunga pale KMC, mkoa wa zamani aliwapa KMC milioni 50. Sisi tangu siku kuna hizi dharau hizi.
Kwa hiyo KMC nampa dozi kutokana na umri wake. Huyu tumempa dozi huyu mkubwa mwenzetu sasa hivi. Huyu mkubwa mwenzetu sasa tumpa dozi nyingi tutamdhalilisha. Tunamsubiri huyo wa kujiuzuru. Tumpe dozi atangaze kesho ajiuzuru.
Kwa hiyo wewe unaiona hii ni dhahiri kabisa ambayo Haji Sunday Manara alizungumza. Hii ni dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu tunafahamu katika jiji hili la Dar es Salaam kuna timu tatu tu. Kuna timu Yanga, kuna Simba na kuna Azam. Yanga, Haji Manara anaonekana kuivua thamani Simba na kuipa thamani Azam na kusema hii ndiyo dabi ya jiji la Dar es Salaam. Kweli Simba hana hadhi ya kuwa katika jiji la Dar es Salaam?
Nikuulize wewe kama mwandishi, unavyoangalia kwa Simba ile, Simba kina Kanuti ina hadhi kweli kushinda na Yanga? Hata nikuulize wewe.
Jibu hilo utakuwa nalo hapo.
Mimi sifahamu, ndo maana nimependa kuuliza.
Sisi Azamu labda kidogo, labda tuambie labda na Mongo. Kidogo labda na Mongo, lakini sio kwa Simba. Simba Kanuti? Baba, Simba ya Banda. Hata saa hizi watu waambie Simba kucheza hapa. Jamani Yanga mudi uwanjani, Simba wanakuja, sina mudi uwanjani saa hizi. Saa hizi sio kesho, saa hizi. Watuambie jamani Simba kwapo wako nje na vingine tunavyo na kingine sema jamani shilingi 10,000 tunataka kaka. Ila sina waomba, narudia tena. Viongozi wasijiuzuru mwaka huu, hawachelewi. Na wachelewi sababu wao tumehujumiwa, sio wao nini? Wakubali matokeo blaza. Sisi miaka minne. Miaka minne na tumeendelea kununua jezi mpaka leo. Miaka hii minne tumeendelea kununua jezi mpaka leo. Hakuna tumetangaza kuhujumiwa. Hatujatangaza si nani siko tuingiza choo cha kike, hakuna. Sisi tunafungwa hapa 4-4, turudi nyumbani. Bwana, huu ndio mpira tunasoma hii, unaiona hii? Daima mbele, nyuma mwiko. Sisi tunaenda mbele tu, nyuma turudi. Na miaka hii na wao wavumilivu. Huu mchezo unahitaji hasira. Mchezo unahitaji hasira, wao wavumilivu kama tulivyokuwa sisi. Miaka minne blaza, sio midogo blaza. Sisi tumelia blaza. Tumelalamika, tumetukana mitaani sisi blaza. Mitaani tumetukana mpaka sasa hivi. Mpaka leo tumekuja huku sisi, mpaka leo tunakuja huku. Mimi nimesomewa, unaona jinsi nilivyovaa hivi? Umeona blaza? Unaniangalia vizuri jinsi nilivyovaa. Box hadi box ya njano, sema siwezi kuoneshea hapa nipo katika media. Hadi boxer, mimi nimesomewa mtaani, mnakufa 4. Ishara kwa Mungu ndo anajua. Kaja hapa Azam atafuta mpira kwa tochi baba. Sio kwa Yanga hii.
Rana Busale kwa upande wa Jangwani.
Ay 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 ay, yaani starehe yake baba, acha. Acha.
Mwambie tu kiingilio kiongezeke.
Kiingilio na kiingilio kiongezeke. Kiingilio kiongezeke.
Kwa hiyo nadhani kima cha chini unahitaji kiwe shilingi ngapi?
Na chengine Na chengine kama kuna uwezekano TFF wawaruhusu mizikisha mechi za Yanga umu wekeke hata mabaa mabaa nini umu mechi za Yanga ambazo kisha tukapate burudani pate kidogo kidogo burudani. Tunawaomba, lakini sio lazima. Maana tuna furaha kama hii, ukisingi tunakaa mbali, tunakaa Mbagala kwa nyoka, kwa bado kwa nyoka biashara zishaisha. Bora tufungulie umumu.
Asante
Pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana, pamoja sana.
Hiyo tu furaha hiyo. Hii ndio Yanga. Kitu umesahau. Yanga tunataka tuongezewe muda, tuwe tunaenda 120. Yaani tunataka Yanga tuongezewe muda, tunaenda 120. Kipindi cha kwanza 60, cha pili 60. Yaani makolo watapata tabu sana. Yaani kuifuata hii mpaka wanailizi kama redio. Mwaka huu tunapiga mpaka mwenye mbwa. Mwanzo mwisho. Mpira bili. Angalia Alidi auto anapiga hapa, anapiga hapa. Wewe mpaka golikipa anapiga, anatoa assist.
Nasemaje? Safari hii watuongezee viingilio, mara Yanga inapiga burudani. Wapige kiingilio, Yanga burudani.
Unasikia?
Waongeze kiingilio.
Kama kuna uwezekano TFF wakae waongeze kiingilio mechi za Yanga. Kama kuna uwezekano tunaomba TFF, kama kuna uwezekano waongeze kiingilio mechi ya Yanga, sio kwa burudani kama ile. Ile ni burudani bwana. Ukilipa 5,000 leo inakuuma, haiwezekani burudani kama ile. Haiwezekani burudani kama ile utoe shilingi 5,000. Ile ni burudani bwana. Na kama kuna uwezekano dakika ziongezwe. Ziongezwe dakika, maana sisi tunataka kutumiza burudani. Sio dakika 120 tunaomba TFF. Kama hatusikia, sisi maombi yetu. Na kiingilio mzunguko kwanza na shilingi 10,000. Unatoa mtu 10,000 burudani unaiona. Soma tapu tapu kama yale. Soma tapu tapu kama yale. Sisi tunataka tuone. Tunataka tuone mpira. Yaani kama kuna uwezekano kiingilio kiongezewe. Kiongezewe kiingilio, mzunguko wa 10,000, VIP hata 30,000 kwa mechi kama zile mechi za Yanga. Na muda uongezewe. Sio kwa burudani kama ile. Ile burudani bwana.
Kuna mwana mama hapa naye ana jambo lake bwana. Mama kwema?
Mimi sina mengi, nasema gari yetu imewaka kwenye mteremko. Anayekutwa mbele tunafika. Sisi ndo Yanga. Nimemaliza.
Wazee wa pila za lau. Sisi tunacheza pila za lau. Tunakuofa goli 2 goli 3, alafu tunakuchezea pila za lau. Azam sio kumchezea mambo kama yale. Ile hatari blaza. Ile hatari ile ndo Yanga. Huyo aucho hapo katikati.
Yaani tunatamani ile mechi ya Simba wangeivuta kidogo. Yaani hata kesho wangetuletea yule mtu. Hata kesho tukawaonyesha pila dharau. TFF tunawaomba ikiwezekana.
Mnatamani kesho mnyama aje uwanjani?
Yaani hata kesho blaza, hata kesho kwa mpira huu Azam kapoteana katikati haonekani. Unasemaje? Unasemaje? Kama Azam kapotea namna hii, Simba itakuwaje? Simba itakuwaje?
Jamani, kulikuwa na
kwa beki zile, kwa beki zile.
Inasemekana kwamba leo Yanga mmempata mnyonge wenu.
Yule mnyonge tumekutana naye mara ngapi? Tumekuta mwaka jana mara ya mwisho si katufunga yule pale Princess Dube, si katuweka hapa hapa. Si ametuweka.
Kulikuwa na mechi gani? Mimi nimetoka Mirembe sasa hivi jamani.
Yule ovyo. Hii ndo Yanga ya pila dharau.
Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.